Wote, lakini pia pamoja na wananchi wote waliohudhuria siku ya leo na timu zote zilizoshiriki hii ligi ya wilaya. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge Michael Kembaki, naitwa Elisha Samo, katibu wa mbunge jimbo la Tarime mjini, kwa ajili ya kukabidhi kombe hili kwa timu ambayo imeweza kushinda kati ya timu 10 ambazo zilikuwa zinacheza. Nakumbuka mkiwa mkiendelea katikati, Mheshimiwa mbunge aliweza kudhamini timu hizi zote 10 jezi pamoja na mipira, na tulifanya hivyo kwa mwanzo ili muweze kuwa navyo, lakini ilipaswa leo tuweze kuviwasilisha, na tulifanya hivyo ili wengine waweze kuvitumia, na kila timu ilipata mpira na kila timu ilipata jezi. Lakini siku ya leo kwa niaba ya Mheshimiwa Kembaki naomba niwakabidhi kombe hili timu ambayo imeshinda. Mheshimiwa Kembaki yuko pamoja na nyie, na katika yote ataendelea kushirikiana na nyie, na tusichoke kupeana taarifa kwa mambo ambayo yapo hasa katika mji wetu wa Tarime kuhusiana na mipira, maana mheshimiwa pia ni mtu ambaye anapenda mambo ya mipira. Kama nilivyotangulia kusema kiongozi, watu wengi tuendelee kusupport timu na tuendelee kujumuika na timu zetu za wilaya kuhakikisha kwamba tunafanikisha kupitia michezo. Asanteni sana, asanteni sana.
Ambaye tunaye katibu wa mbunge. Sana sana ambacho mimi naweza nikakisema, hebu tuige kutoka kwa mdhamini wetu ambaye alikuwepo, ambaye ni mbunge Mheshimiwa Kembaki. Mashindano haya yameisha, ligi daraja la 4 ngazi ya wilaya. Tupate mashindano mengine au tupate wadhamini wengine ili angalau vijana waweze kuendeleza vipaji vyao. Kwanza tuwapongeze wote ambao wameweza kushiriki, lakini bado tunahitaji tutie juhudi zaidi. Baada ya kusema hayo, kulingana na kwamba muda umekwenda, sasa nimkaribishe katibu wa mbunge, kama una la kusema, baadaye utoe kombe kwa mshindi. Karibu sana katibu.
Omahe. Mimi ni kapteni wa timu ya Taina. Tumefurahi sana kuchukua ubingwa wa wilaya timu ya Taina, na timu zingine naomba zikajipange ili tunapokutana mashindano mengine ziweze kufanya vizuri. Tunaomba sapoti kwa viongozi na timu zingine ambazo zina wachezaji wengine wazuri wazuri waweze kuongezea nguvu tuweze kusonga mbele. Michezo ni furaha, afya pia ni ajira. Tunakutana na changamoto mbalimbali hususan marefa. Kuna marefa hawako makini, yani sheria zingine hawazijui kabisa, yani tunawakumbusha, lakini mpira ndio hivyo hivyo, tumeenda nao, hatimaye Mwenyezi Mungu amesaidia, tumechukua ubingwa.
Ya kupokea huo ushindi
Najisikia furaha sana japokuwa mechi ilikuwa tight, ilikuwa na changamoto hapa na pale. Nashukuru Mungu kwa kupata ubingwa.
anazo katika ligi hii.
Pia changamoto ambazo tumezipata ndani ya ligi hii ni kuhusu marefa, kuhusu waandaaji pia. Ni mambo mengi ambayo mengine hata ukieleza anaweza kusababisha upige kelele.